TV Nuru ya Uislamu.
Barakatu kwa wanaotutazama moja kwa moja, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2025, tayari limefanyika tukio kubwa hapa Miroir kunako ukumbi huu wa Etoile d'Or, tukio la kuzigawa shahada kwa wanafunzi waliohitimu mwaka wa shule 2024 2025 kwenye shule la Mahadi Nur Al-Islami linalopatikana Buterere Kiange, chini ya uongozi wa Sheikh Abubakri Misigaro akishirikiana na nduguye Sheikh Ali Hamisi Sompwe. Na moja kwa moja ni naye Sheikh hapa atatusimulia kwa mengi zaidi sawa na tukio kubwa ambalo limeweza kufanyika siku ya leo. Karibu Sheikh.
Naam, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa neema yake mazuri yote hutimia, na rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana kwa siku ya leo kwa kuona tumefikia katika kuhitimisha promosio ya tano ambayo ni katika vijana wetu katika shule ya Mahad An-Nur al-Islami. Ni kwamba hii ni awamu ya tano vijana wanamaliza elimu yao au masomo yao kwenye Mahad kutokana na programu ambayo iliyoandaliwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba tumefikia kwenye hatua hii. Kama tulivyoeleza huko mwanzo, mimi kama kiongozi mkuu wa Mahad na msimamizi kisheria wa Mahad, representant legal wa Mahad na shule ya pili ambayo inaitwa Ecole Eclairante Islamique ambayo ni inasomesha kizungu pale. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba ameturahisishia kufikia katika hatua kama hii. Mahadi mpaka sasa ina wanafunzi karibu 411 ndio wanafunzi wa Mahadi ambao wanaisoma kwenye vitengo tofauti, pakiwa kitengo cha lugha ya Kiarabu ya maandalizi ili mtu aanze masomo yake, na tuna kitengo cha mutawasit ambayo ni cycle inferieur na kitengo cha thanawi ambayo ndio kumalizia sekondari. Kwa hivyo siku ya leo tumegawa shahada kwa wote hawa, wale ambao wamemaliza kitengo cha cycle inferieur darasa la 9 na wale ambao wamepata shahada za kumaliza somo la 12.
Na moja kwa moja tukianzia kwenye shule lenyewe ambalo ni la Mahadi Nur Al-Islami na wanafunzi wote na harakati zote ambazo mnazifanya pale, ni changamoto zipi ambazo mnazipata katika uendeshaji wenu wa kazi na kuhakikisha elimu mnaifikisha kwa jamii ya Kiislamu, hususan wanafunzi ambao wanaopatikana pale kwenye chuo hicho?
Kwa kweli kama nilivyosema kwenye neno langu kwamba hii mahadi kuwepo ni nusra ya Mwenyezi Mungu kwetu sote Burundi, kwa sababu kama hapangelikuwepo shule kama hilo la kuelimisha dini tungelipata madhambi Waislamu wote wa Burundi, kwa kuwa kufundisha na kusoma ilmu ya dini ni fardhu kifaya. Maadamu wamepatikana wale ambao wametekeleza hilo, alhamdulillah. Ndio maana ule wajibu na ulazima wa makosa au kuandikiwa madhambi tumepumzishwa au tumeondolewa kwa hilo, kwa sababu shule imepatikana. Kulikuwapo usumbufu ili tupate mahadi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mahadi imeanza na sasa inaendeleza kazi zake. Usumbufu ambao uliopo kwanza, kama mnavyoelewa tu, katika nchi si ya Kiislamu na mahad mafunzo yake mengi yanakuja kuelekea upande wa kufundisha dini na kuwaeleza au kuweka mikakati ya kuijua dini na kuifundisha pia, na hilo ni lazima liwe na kitengo kinahusikana na hilo, wizara ambayo inahusikana na masuala hayo ya ilmu, lakini hakuna wizara ambayo inaambatana na swala hilo hapa Burundi. Kwa panakuwa usumbufu kwanza kuandaa program ambayo hawa watasoma ikawa imekubaliana na muda na inakubaliana na niveau yenyewe. Alhamdulillah tumefaulu alhamdulillah kupata program ambayo tumeichukua miongoni mwa program tulizitoa katika nchi ya Saudia, na nyingine tumechukua katika program ambayo imeandaliwa kwenye nchi za Afrika ya Magharibi kwa ajili ya kufundisha dini ya Kiislamu. Tumechanga na tukatoa program moja ambayo tumeona inafaa kwa ajili ya watoto wetu, lakini bado tuna hamu ipatikane program ambayo itakuwa tegemeo la jamii yetu nzima katika nchi ya Burundi, na ni jambo ambalo tunataraji jamii ya Kiislamu nchini Burundi iweze kufanikisha hilo jambo. Hilo jambo ni tatizo la kwanza tunalo la program. Tatizo la pili, Ni uwezo wa kuendesha masomo hayo kama nilivyokuambia, inahitaji gharama kubwa na uwezo wa kihali na mali, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado anasaidia mpaka sasa, mambo yanakwenda taratibu kama alivyoyapangilia.
Naam, ili kumaliza kabisa, ni wito gani ambao unautoa kwa Waislamu wote ambao wanapatikana ulimwengu mzima ambao wanakufuatilia kwa sasa? Unatoa wito gani au nasaha gani dhidi ya shule hili la Mahadi Nur al-Islami?
Wito ninaotoa hasa kwa watu wenye asili ya Burundi ambao wako nje ya Burundi au wamo ndani ya Burundi, hiki chuo ni amana kwetu na ni amana kwenu nyote. Hiki chuo hakiko kwa ajili ya Ali Khamisi wala wa Misigaro Abubakar au yoyote yule pale Mahad, lakini chuo kiko kwa ajili ya Waislamu wote, kwa sababu hawa wanaelimika ndio mashehe wetu kesho, ndio walimu wetu kesho, ndio makadhi wetu kesho, ndio wataongoza jamii yetu ya Kiislamu kwenye upande wa elimu. Kwa hivyo tungeliwaomba Waislamu kuwa pamoja na shule lao la Mahad, na alhamdulillah tunatoa shukurani hasa kwa wazazi ambao wanasomesha watoto Mahad, wako pamoja na sisi katika kila lolote lile ambalo tunawaomba na kuwaita kwa ajili ya kushauriana nayo. Kwa hivyo tungewaomba Waislamu na ndugu zetu wote mahala mlipo, Mahad inahitaji yani nayo ipate fursa ya kuingia kwenye maendeleo ya kileo, upande wa majengo, upande wa maandalizi mbalimbali, tupate usaidizi mbalimbali ili shule hili nalo pia liwe kwenye nafasi ambayo inakubalika kimataifa inshallah, kwa upande wa majengo na hali inshallah.
Naam, asante sana kwa kuweza kutupa nafasi na fursa, tunakutakia kila la kheri.
Shukran, shukran, shukuru Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri waandishi wa habari.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.